Tunahangaika kuongeza zahanati ili kituo chetu hiki cha afya kiweze kupata wagonjwa kutoka kwenye zahanati. Kakoyoyo tumejenga zahanati, namshukuru Mungu na namshukuru sana diwani wenu, tumefanya kazi nzuri. Lakini tunahitaji kujenga zahanati nyingine Ibambiro. Tunahitaji kujenga zahanati nyingine katika maeneo mengine ili wagonjwa watibiwe, wanapopata rufaa waletwe kwenye kituo cha afya. Nikawaambia tutaleta gari la wagonjwa tena lililoandikwa Bulega kwa ajili ya kituo cha afya. Diwani anasema sasa tupanue kituo cha afya, tuongeze majengo, tuongeze vifaa vingine. Nataka nikwambie Mheshimiwa Diwani, hii ndiyo kazi waliotuchagua, tutaifanya tena, tutaifanya kwa haraka sana. Kwa habari ya umeme, hapa kuwa na umeme hapa pale Mgiti, tukasema hapana, hiyo ni zilipendwa, lazima tupeleke umeme. Tumepeleka umeme vijiji vyote, tuna vitongoji 29. Nataka niwaambie, tukichaguliwa tena vitongoji vilivyobaki vyote tunavipelekea umeme. Kagoma ameniambia tunahitaji kuongeza nguzo.
Kazi yetu ni kuja kwenu kuwashukuru sana kwa ushirikiano mliotupa kwa kipindi cha miaka 5, lakini kuwaombeni tena kura zenu ili twende tukafanye mengi zaidi. Sasa tukizungumza maendeleo kwenye kata hii, ninyi wananchi wa Iliamchele ni mashahidi. Tulikotoka hali ilikuwa ngumu sana hapa, hata umeme haukuwepo wala hizi nyaya usingeweza kuziona. Hatukuwa na barabara, kuwa na mbuga ile ilikuwa ukipita mnapeana zamu na baiskeli. Inakushale alikuwa magumu sana. Watoto hawakuwa na shule, na kwa kweli wakati ule shule za msingi kwenye kata nzima tulikuwa na shule 7 peke yake na shule ya sekondari moja. Leo tunavyosimama hapa na kuzungumza, tuna shule za msingi 14 kwenye kata moja, lakini tuna shule za sekondari 2. Moja iko hapa inaitwa Saidi Nkumba, inafanya kuwa na shule 2, na bado tunataka na Malandula kwa sababu kuna watoto wengi zaidi, na kwenyewe tujenge shule mpya nyingine ili watoto wa Nyamalandula wasiende umbali mrefu wa kutafuta shule ya sekondari. Kwenye zahanati tunazo 3, lakini tuna kituo cha afya ambacho hakikuwepo kabisa kwenye kata yetu ya Namonge. Sasa hivi tunavyozungumza tuna kituo cha afya kikubwa na operation zinafanyika pale Namonge. Juzi Mlaru Bundala akaniambia tunahitaji gari la wagonjwa. Nataka niwaambieni na niliwaambia pale Namonge kwamba tumeagiza gari jipya moja la wagonjwa, na jana nilikuwa naongea na mganga mkuu, tayari dereva yuko Dar es Salaam kufata gari. Tena nimewambia lije limeandikwa kituo cha afya Namonge, asitokee mtu akalibadilishia matumizi. Tunataka tuongeze zahanati nyingine Mji Mwema, tunataka kujenga zahanati nyingine kwa sababu kule kuna watu wengi sana hawana mahali pa kupata huduma. Tunataka tuongeze zahanati nyingine pale Bugege, sababu Bugege kuna watu wengi sana wanalazimika kwenda Namonge ama kwenda Uyovu. Tunataka tuwapunguzie umbali watibiwe pale pale. Na tunataka zahanati ya Iliamchele tuikamilishe na fedha tumezileta tayari. Na nataka nimwombe mtendaji wa kijiji wa hapa, hatutaki vikao virefu, wananchi wanataka huduma. Nimenunua vifaa kwa ajili ya zahanati, ningependa kuona hii zahanati ikamilike, vitanda tulete hapa na vifaa mbalimbali tulete na wataalamu kwa ajili ya watu hapa waweze kupata huduma.